Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Asante sana. Mungu akubariki. Chukua notebook yako, chukua peni yako sasa tuweze kuendelea na somo zuri kutoka kwa kaka yangu, ndugu yangu, Uncle Dr. Elie.
Asante Uncle Jimmy.
Lovely.
Lovely. Ubarikiwe baba.
Amina baba, karibu sana.
Asante.
We miss you, doctor.
Miss you more.
Yani kweli kweli we are family.
We are indeed.
We are family.
Indeed.
Karibu doctor.
Asante brother. Asante mwanangu.
Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Somo letu overall tunaongelea mawazo. Mawazo ni key katika maisha ya mwanadamu na tunakaribia mwisho. Tunaongelea maono yanavyowezesha mawazo kutiririka ipasavyo, uwezo wetu wa kuona, na ni mpango mzima kabisa. Ukiachia maono yaende yenyewe, utapotoshwa kikamilifu. Ndio maana hata katika tunda la Roho msingi yake ni kiasi, self control. Wanadamu wengi tu wataalamu kuwadhibiti watu, kwa control watu, lakini hayo yote ni bayana ya kuonyesha tunashindwaje kujicontrol wenyewe. Umungu ni uwezo wa kuweza kujiendesha na kuweka mfano watu wafuate. Ndio maana Mungu alazimishi mambo kwa watu, bali anawakilisha, anawasilisha. Ni wito wetu kukubali au la. Ila mfumo wa dunia ni mfumo wa kuwatawala wengine. Ukiingia mbugani utakuta simba anajifanya yeye mtawala. Ukiingia mtaani utakuta wale ambao wana madaraka kiasi wanaojifanya watawala. Wengine walikuwa na pesa enzi zile, wanawanunua hadi watu wanakuwa mabwana kwao na wale wanakuwa watumwa. Madhara yake hadi leo tunaona. Ndugu mtazamaji, tunaongelea nguzo maalum zinazoweza kujenga maono, vizingiti vya kushikilia, vya kuzingatia. Tulikuwa tunaongelea kizingiti namba 3 ambao ni furaha. Furaha ni key katika maisha ya mwanadamu. Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ni kwamba furaha ikihusika ni essential ingredient kuwezesha mambo yote yalainike, mambo yote yaende sawa, lakini furaha yenyewe haipatikani. Dunia hii imejaa huzuni, dunia imejaa unyonge, kwani sehemu pekee tuliowahi kuwepo na ambapo wengi wanaishi hadi leo ni past yao. Watu wengi wanaishi kwa yale yaliyopita. Tunaposema self, kisaikolojia tuna refer kwa hiyo kama ego. Ni set ya maarifa ulio nayo na unaoyatambua kwa kupokea kutoka nje, mitazamo yako, elimu uliopewa na dunia, maelezo uliopewa na watu uliowakuta dunia hii, mambo unaoyatambua kuhusu wewe ambayo asilimia kubwa yalitambulishwa kwako, ndio yanayotengeneza ego, ndio yanayotengeneza self ambayo tunaita mie kwa Kiswahili. Tunazidi kwenda mbali na mimi, furaha haisomeki. Ukiangalia mapito uliyoyapitia, furaha haina pa kukaa. Ukiangalia reputation yako, sifa ulio nayo kimaisha, sifa chafu potofu, utatumia juhudi na jitihada nyingi mno kukaa at ease for a while, lakini maisha hayasomi furaha.
Kumbuka Bwana Mungu alipopanga kuokoa dunia, hakumtuma tena mtu kama Musa, bali alimtuma Yesu, na Yesu alikuja na habari njema. Habari njema ina drive furaha. Bahati mbaya pia ukiangalia around you utaona wengi ambao tuna claim tunapokea habari njema ndio wenye huzuni, ndio wanyonge na ndio wenye kutokuwa na furaha kabisa. Hadi nakumbuka enzi zile miaka karibia 40 iliyopita tulivyoanza sisi kuamini, utakuta ukiokoka unakuwa overly serious. Hata unaposali asilimia kubwa ni kupambana na shetani, kufukuza shetani. Tuna refer kwa shida zetu zaidi na kupambana kutafuta namna ya kuondoa hizo shida, lakini utakuta mtu anakaa miaka 20, miaka 10 anapambana na tatizo hilo hilo. Sara na Ibrahim walikuwa na tatizo la kupata mtoto, hawakusali, walikwenda na maisha yalivyokuwa na kwenda, na Bwana Mungu aliyowaleta dunia alikuwa na mpango wa kumleta Isaka. Leo tunaongelea taifa nzima la Israeli, na wengi pia wametokea pale, lakini hawaitwi Israeli, wameita makabila tofauti, kwani dunia hii ni kwa sisi sote. Kuna Watanzania wanaozani ni Watanzania wao, kumbe ni Wakenya, na kuna Wakenya wanaozani wao ndio Wakenya haswa, kumbe ni Watanzania kwa misingi ya maisha yao. Kuna wazungu wanaozani wao ndio wazungu ndio kwao, kumbe walitokea Misri. Ukitrace DNA yao unawakuta kwa nyuma sana walikuwa Afrika. Wengine wako Marekani walitokea Mexico. Ulimwengu ujumla, Israeli ilikuja kuwa taifa kubwa, na watu wangejua hivyo, hata Israeli na Palestina wasingekuwa na fujo, kwani kuna Wapalestina ambao ni Waisraeli lakini hawajui. Kuna Waisraeli ambao ni Wapalestina lakini hawajui. Historia ni ndefu mno kwa dunia hii. Taifa hilo lilikuja kuwa kubwa mno kupitia Ibrahimu, lakini wakati Sara alikuwa hawezi kubeba mimba, Ibrahimu hakusali. Malaika waliomtembelea walimwahidi kwamba tutakutembelea mwakani, mke wako atapata mtoto. Lakini kabla ya hapo ilikuwa imeshapita miaka tangia Mungu amwahidi Ibrahimu, miaka 25 kwa umri wa Ibrahimu ndio amekuja kupata Isaka, lakini hakusikitika. Ila leo shetani anatumia shida zako ili akupotezee matumaini, akuondolee furaha ipasavyo. Ndo kwa hekima tunasema na falsafa ya kuishi, mwenye hekima akumbushii wala aongelei yale ambayo angependa watu kusahau. Mwenye hekima, mambo ambayo unapambana nayo sana yatakuwa makao yako. Mwanasheria na deal na mambo ya kisheria, fundi gari wakati wote na deal na gari, anayepiga debe kwa gari anaweza kaota ndoto za namna hiyo pia, konda. Mtangazaji anaweza kaota ndoto pia za utangazaji kama amebobea. Mambo ambayo unashughulika nayo mara kwa mara ndio mambo yatakao kutawala. Ndio maana kisaikolojia inashauriwa. Kwa mfano, ukiwa na tatizo la stress, kupoteza balance, stress ikipoteza balance, haishauriwi kusoma vitabu vinavyoelekeza namna ya kudeal na stress. Inabidi usome vitabu vingine, ukidivert attention yako, stress yenyewe itajireadjust, kwa sababu focus yetu kwa mambo ndio inayotuangusha mara nyingi. Leo hii habari njema inapoteza hadhi. Leo tuweke msisitizo, tulisema furaha ni hali ya maisha, sio tukio la ghafla. Manake furaha inakaa katika ngome ya maisha, misingi yetu. Bado tumboni mzazi anaweza kaandaa furaha. Kabla mimba haijatungwa, furaha inaweza ikawa imeandaliwa. That's the very reason God in his supremacy aliamua Mungu kwamba mtoto wa kwanza atolewe kwake kama sadaka. Alidai mtoto wa kwanza awe wa kwake. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kwanza kwa asilimia kubwa, sio kwa asilimia 100, bali kwa asilimia kubwa mtoto wa kwanza anazaliwa wakati wazazi wanafurahiana.
Wakati wazazi wameanzaanza mahusiano. Hadi leo utasoma talaka inaanzia mtoto wa pili yuko njiani au hajafika, ndio watu wanaanza kuprocess conflict zao za kutaka kuachana, mahusiano yasiendelee tena. Lakini mtoto wa kwanza kwa asilimia kubwa anazaliwa wakati wazazi wanafurahiana wote wawili, wanaafikiana. Mungu alidai huyo mtoto ambaye alizaliwa wakati wazazi hawajatengeneza conflict. Hatusemi kwa 100%, bali kwa asilimia kubwa. Furaha inaanzia kwenye misingi kabisa ya kuishi kwetu. Tunapoongelea furaha, the ossature is key, the foundation, basis. Tunawekaje hiyo? Hatutaenda mbali sana, inaanza kwa malezi na kadhalika. Na tulitangazia ndugu wa Geita, kuna semina kuanzia watoto miaka 12 hadi kuendelea. Ndugu Joska wa Rumanyika wameandaa semina kule Jordad, tutatangaza baadaye. Ndugu wa Geita, mmepata neema, mpeleke watoto angalau waanze kuwekewa misingi thabiti. Nimegundua jambo, wote wanaofuata segment yetu hii, hata watoto wadogo wanapevuka wepesi. Kuna binti yetu anaishi Marekani, Esther, alinipigia 2 years ago. Alivyonipa umri nilimkatalia kwamba yuko na miaka 22 anaomba ushauri na kadhalika, nikampotezea kabisa. Baada ya miaka 2 alirudi tena, kapitia kwa supervisor. Sasa nimeongea naye huyo mtoto sasa hivi ana miaka 24, nilimkubalia na msoma ana 30 na kichwa chake kinavyosomeka, akosi Chomoza segment hii. Yuko Marekani, alikuwa hapa mwezi uliopita, nimemuona kwa macho, sikuamini umri wake. Darasa hili linafanya watoto wapevuke, wawe responsible. Elimu inaboresha mkao wetu wa kuishi, ni muhimu mno, lakini inatakiwa ianzie kwa msingi. Kuna mzazi yuko Kibaha, sikumbuki jina, waliomba appointment kwa ajili ya mwanao, binti yao ana miaka 13, ni mwanafunzi wangu, eti yeye ndio mfuasi wa Chomoza, ana miaka 13. Mtoto niliongea na kabinti, sio kabinti tena, wazazi wake wanastaajabishwa naye anavyopevuka kwa sababu ya mafundisho haya. Misingi ni muhimu. Wazazi wengi tunajifanya wababe, hujafundishwa na wazazi wako, uelewi msingi, unadhani una haki ya kusema chochote kama MC. Hata MC anasema mambo kulingana na mpangilio ya program ilivyo. Wengine kwa sababu anampeleka mtoto shule, anamlisha, anadhani na mimi ndio nimemzaa, nina haki ya kumwambia chochote. Kama hujui structure, hujui procedure, inabidi uombe msaada, usaidiwe namna ya kuongoza mwanao. Sio jambo la kuonea haya. Pesa haiwezi kuelimisha, pesa inapeleka shule, lakini elimu ni juhudi, utayari na jitihada. Tuwe humble enough to acquire knowledge. Furaha ni katika misingi yenyewe, ni kizingiti maalum. Mwenye maono thabiti ana furaha na hata feli, akiona ataonekana. Wenye maono wanaonekana. Dunia hii ndugu zangu, tulisema kuna watazamaji wengi kuliko watendaji. Kama mpira unavyochezwa uwanjani, mchezo wa kandanda, wanaocheza humu ndani ni 22 tu, lakini watazamaji ni uwanja mzima, watazamaji ni wote walioko kwenye TV wanaoangalia kwa dunia, watakuwa billions, wanaangalia 22 tu ndio wanaokimbia pale. Ina maana kwa dunia hii watazamaji ni wengi mno, wasioonekana ni wengi mno, wanaoonekana ni wachache. Kumbe wanaoonekana katika dunia hii ni wale ambao uthabiti wa maono wao ni dhahiri. Mwenye furaha maono yake yanasomeka. Mwenye furaha atapita na usimuone.
Mwenye furaha akiwepo, nyumba nzima itatambua, atmosfera pale itabadilika, sio watu wote kuondoka zao. Anza kujipima mwenyewe. Kipimo cha uokovu ni furaha. Vizingiti tunavyovitaja hapa ndivyo vipimo vya uokovu pia. Vipimo vya uokovu. Uokovu ukiwa quintessential, unapata vizingiti hivyo vyote, kwa sababu ni maono. Bwana alisema najua mawazo na wazi yao nini. Ni maono. Biblia Agano la Kale inaishia kwa maono, unabii. Agano Jipya inaishia kwa maono, ufunuo. Manake hitimisho ya kila jambo, unaonaje? Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mawazo haya yanakudai furaha, ndugu zangu, kwa gharama zozote. Sijasema ujitahidi kwenda kuwa entertained. Entertainment ni booster kwa furaha, burudani, lakini furaha yenyewe inabidi iwe hali yako. Zingatia machache tunaosema hapa leo, utaboresha nguzo furaha, kizingiti furaha, utashika furaha ipasavyo. Ili ushikilie jambo na kulielewa vyema, inabidi usome tofauti yake. Mara nyingi tulizani tofauti ya furaha ni huzuni. Watu wengi tunajua hivyo. Kumbe huzuni ni indication ya kwamba furaha haipo, sio tofauti yake. Tofauti yake imeisha kuwepo. Maanake unapo siku zote the obvious isikudanganye, kama vile Samueli alivyoona wakina Eliab anadhani ndio wafalme wa Israeli, kumbe ilikuwa Daudi ambaye hakuwepo hata kwa muonekano, akusomeka hivyo. Vyote vinavyoonekana kwa macho si kweli, yaliyomo si kweli, mtu kweli. Kweli siku zote ni causal. Manake kweli sio casual, ni causal. Kweli sio obvious, ni subsequent. Kwa hiyo kweli, ili upate kweli inabidi uingie mbali, uende beyond, utranscend yale yanayosomeka kwa macho. Okay, that? In the obvious. Kamera iko mbele yangu. Ndugu wanaotazama kwenye TV, unaonitazama sasa hivi, unadhani na kuangalia, lakini mimi naangalia kamera. Ukweli ni kwamba kamera hii ndio kweli ya wewe kuzani kwamba unaniona hivyo, lakini hauoni kamera. Unavyokuzani kwamba mimi niko na kutazama na kunyoshea mkono na kuambia Mungu anakupenda, jipende, jenga furaha, pasti yako isikudanganye, yaliyopita si ndwele, lakini ndiyo mambo ulio nayo tu, ila uyatumie, uyachambue, uishi vyema. Unaniona kama niko mbele yako, kinachofanya niwe mbele yako ukioni kamera. Kweli siku zote sio obvious, ni subsequent. Inabidi uende chini, uingie ndani ili usome kweli. Na swali lake, kwa nini? Kwa nini ndio napata kweli? Ndugu mtazamaji, burudani kwa muda inakuboost, lakini furaha source yake inabidi iende huko chini kuelewa tofauti yake. Tofauti ya furaha sio huzuni. Huzuni ni obvious. Huzuni ni kama wewe unavyonitazama, lakini kilichofanya uhuzunike ndicho kinyume cha furaha. Kwa lugha nyepesi, psychologically, philosophically, kifalsafa na kisaikolojia, kinyume cha furaha ni woga, hofu.
Okay.
Mwoga hawezi kujua furaha, anajaa wasiwasi, hana uhakika, anakuwa na mashaka, furaha itasomeka kwake. Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya watu wanaofanya siasa dunia hii, tabasamu ni feki. Miongoni mwao kuna wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu.
Kila leo anasema mapenzi yako yatimizwe, inshallah. Mungu anavyopenda ndivyo takavyotokea. Anawaongoza watu kwa usawa wa mapenzi ya Mungu, kama tunavyoomba hapa kila leo kwa ajili ya viongozi wetu. Wa namna hiyo wapo, tunao wengi pia, lakini asilimia kubwa kwa dunia watu hawana uhakika, anaogopa. Mwingine ana cheo anaogopa, akicheka na adui kucheka. Na hadi ilijulikana dunia bosi acheki. Manake the most miserable people walikuwa wale ambao ni mabosi. Ana biashara kubwa, ana pesa ya kutosha, ana majumba, ana mali, ana magari, lakini hajui kicheko, hajui furaha, hajui tabasamu. Kwa sababu tulikuwa tunadhani kwamba huyu mtu kwa sababu ni bosi, kumbe ni mgonjwa. Yuko attached na vitu, utu wake unakuwa mbali naye, na ni muoga, ndiye anayeogopa. Ndio korona ilisomba wengi mno. Maskini korona iliwatambua kwamba washakufa. Kuna maskini wengi mno, iwe Ulaya, hapa Afrika, waliochukuliwa na korona, Bwana walaze salama. Lakini waoga ndio waliondoka kwa kasi, waliokimbilia hospitalini ambapo hakuna tiba, lakini ana pesa, ana gari ya kwenda hospitali, anafika huko tiba hamna, weka ICU, kwisha.
Kwisha.
Maskini anashikwa kifua, anabanwa kifua, anapiga hesabu, naenda wapi?
Leta tangawizi.
Lete tangawizi hapa, tengenezee chai tu, lete makorokoro ya limao nini, karafuu nipige.
Leta limao. Pige.
Mwingine hata hayo hana, anaamua apandishe kimlima pale, aende kwa jirani aombe panado. Kifua na panado wapi na wapi? Lakini kwa sababu maskini anapandisha, anavyopandisha tu korona inajiuliza huyu ni nani?
Nani?
Mbona hatuelewi, tuachane naye, huyu hafai. Usichokijali kitakutii, usiyemwangalia umempa fursa ya kuangalia.
Eh?
Mambo ambayo yajali unayaruhusu ya pay attention kwako. Ndio maana wenye tamaa akipata pesa, pesa itamsumbua. Asiye na tamaa anaendelea na maisha, lakini pesa inamtafuta. Bwana alisema nitaamuru baraka iwe nawe. Maanake baraka itakutafuta. Huko wapi? Mimi hapa. Unaanza biashara ndogo, mkono wa Mungu upo pale. Unafanya kidogo mkono, ukiwa unatii.
Thank you, doctor.
Thank you, brother.
Thank you, doctor.
Now it's that simple. Huzuni ni indication kwamba furaha hakuna, lakini sio opposite.
Opposite.
Sio huzuni ndio inasababisha furaha isiwepo. Huzuni ni bayana inayo surface. Furaha tutaipata pia hapa moja kwa moja. Furaha nayo ni evidence. Tunaongelea furaha kwa sababu ni evidence ya upendo.
Ndio.
Na huzuni, masikitiko, mambo yote yale, mtu anakuwa mnyonge, ana raha na kadhalika, mambo hayo yote mtu anakuwa stressed, ni kwa sababu ni bayana ya kutokuwepo kwa furaha. Na furaha isipokuwepo, pinzani yake ni woga.
Uoga.
Okay.
Ukiwa muoga uweze ukajua furaha.
Huwezi kuwa na furaha.
Na woga anatembea na hatia. Ndiyo mambo mengi tunayoyafanya maishani tunaojutia. Hata wanadamu wanakuona huko sawa, lakini ndugu, uweze ukajidanganya mwenyewe. Usifanye mambo kuimpress watu. Ulizaliwa pekee, utakufa pekee. Hata pacha kila mmoja anatoka kivyake. Usifanye mambo kuimpress watu. Fanya mambo ambayo utajuta in the future.
Wow.
Make choices worth living with. Ufanye kazi ambayo ukifanya una furaha utajuta, hata ikiwa ndogo. Kwani sisi sote mwisho wa siku tunatafuta nini? Uwe na kipato, kipato kinakuwa kinahitajika zaidi kwa kadri unavyobeba mizigo. Mtu ambaye ana watoto 10 utakuta hapo ameishaelewa. Wenye watoto 10 hawana huzuni, hawana masikitiko na watoto wao. Wamesha kubali hao watoto sijawazaa kwa sababu ilitakiwa nizae, wamekuja kwa hatima, kwa kusudi maalum. Atawalea kwa kadiri awezavyo, na ndio watoto wanaokuja kufanikiwa. Lakini yule ambaye anamzaa mtoto mmoja kwa operation, anazaa watoto wawili kwa operation, ana watoto watatu tu, wote anaona mboni la jicho. Hao watoto hawana faida yoyote kwa yule anayekuzani kwamba ndio mali yake.
Most of the time. Kwa sababu tunapokuja dunia hii, ndugu mtazamaji, tunakuja kwa kusudi maalum. Usimamizi wa wazazi ni key katika malezi ya watoto. Hakikisha unaolea watoto wasiwe na woga, wasiwe na hofu na mambo. Kuna njia mbili. Mzazi ambaye anadekeza mtoto, mtoto aliyedekezwa utotoni atakuwa kuja kuwa mwoga aliyedekezwa. Pili, mtoto ambaye alikuwa abused, mtoto aliyekuwa nakalipiwa kila leo, mambo yote anayofanya mzazi anaona nakosea tu, mambo yote mtoto anafanya mzazi anaona nakosea tu, unamkosoa hata pasipokuwa nakosa. Ubabe ule, ukimlea mtoto kwa ubabe, unamkalipia kila leo, ukali uliopitiliza psychologically unamwandaa huyo mtoto awe mwoga kimaisha. Confusion hapo. Mwingine anasema kweli dokta amesema kweli, watoto hatutaki tuwadekeze, mtoto akidekezwa atakuwa mwoga, lakini akiwa pia ananyanyaswa atakuwa mwoga.
Yeah, that's true.
Ukiwa unamnyanyasa atakuwa mwoga.
That's true.
Ukiwa unamtishia sana atakuwa mwoga. Ndio maana elimu yetu ya kupigwa shule, nasikia mwingine alikuwa anasema mwanafunzi anafanya kosa, butue, zabua, fanye mambo mengine. Ndugu, ukiwa kiongozi usio naongea tu ili you amuse the gallery. Ongea mambo ukiwa na uhakika. Wewe ni kiongozi lakini sio mwanasaikolojia. Uliza ushauri, mambo haya yanatembeaje? Ukimsimamisha Mwafrika na wenzetu wale kule, utaona wao wana kiasi cha confidence kuliko sisi in terms of kujiamini. Kwa sababu sisi tangia ulelewe wazazi ni wakorofi wakali, hadi unakuwa unaenda shule, mwalimu mkorofi anaingia darasani ana fimbo tayari. Sisi tulikuwa tunapigwa fimbo hadi kwa sababu uliongea jana, walikushika, ulipiga kelele darasani, wanakuandika, kesho inabidi ulete soda ya mwalimu. Hebu can you imagine? Ndio adhabu. Usipoleta soda utabutuliwa, utapigwa. What is that? Tulitengeneza wajeuri wengi na waoga, kwani ujeuri unatembea na woga. Jeuri ana kiburi, wenye kiburi ni waoga. Watu ambao sio waoga ni wanyenyekevu.
Eh?
Mnyenyekevu hana woga kwa sababu hajiinui, hajikwezi.
Wala ogopi.
Asiyejikweza hana aogopi, yuko tayari. Ni kama Yesu msalabani, maharage yale ambayo hayana woga yanashuka chini, anasema moto karibu, nichome ipasavyo, nitajenga afya hao watu. Wale maharage ambao wanajikweza, wananyanyuka, wanasema mimi wapi, mimi nakaa juu, toa wewe, tupa huko, hafai.
Juu.
Unapolea mtoto, Brother Jim, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, woga ili siwepo tawala. Ukiwa na mume, ukiwa na mke, muwe na me time most of the time. Mume na mke wanaokaa wao wawili, wanaacha watoto kando, watoto wao hawatakuwa waoga, watakuwa na confidence wanaoona kwa wazazi. Neno confidence inatengeneza verb confide. Confide, sijui Kiswahili tutaweka vipi, lakini confide ni wakati wawili mnaweza mkawa na mna confab, mnakuwa na confabulation au mazungumzo kinagaubaga. Wazazi wawili mnaweza mkakaa mnaongea vya kwenu, watoto wanawaona mambo yasiyowahusu. Inaonekana baba na mama wanategemeana katika mazungumzo yao, picha hiyo wanaoona, kwa sababu psyche ya mtu psychologically, mtu anajifunza kwa picha kuliko maneno. Fikra yetu inatambua picha. Nikisema Mheshimiwa Samia, usipojua picha yake utasikia jina tu, lakini ukijua utaleta picha yake kwanza. Hata nilivyotamka hapa, picha ilisomeka kichwani mwako.
Picha imekuja.
Tukisema Mwalimu Nyerere, picha ije kwanza. Isipokuja picha, uelewa ni pungufu. Picha, taswira.
Kwa hiyo mzazi mkiwa mnaongea mambo yenu, baba na mama, watoto wanaona kwa mbali, watawatazama hivi, wanaelewa confide ni confidence. Mambo madogo lakini ni key. Wanandoa leo ndio tunavuruga dunia hii.
True.
Na tena inabidi ifikie wakati tulete sheria kama Filipino, talaka hairuhusiwi. Kama unaingia ingia, utatoka. Ujeuri ule utaondoka. Kwa sababu watu wengi wanavunjaga ndoa, wanaachana wakati ambapo wanapimana wawezeshane kudumu.
Mm.
Kwa sababu wakati wa shida ndio mnawezeshana kudumu.
Kudumu. Lakini mafanikio yakishafika.
Hamwezi kudumu kwa mafanikio. Mtu unayeweza kuishi naye muda mrefu ni yule ambaye umeteseka pamoja naye, umepitia magumu pamoja naye. Sio yule anayekutesa, bali yule ambaye mlikosa hela lakini mnavumiliana, mlikoseana lakini mnabebana.
Wow.
Yule pale, iwe kama Adam na Hawa. Kwa nini hawakupeana talaka? Hiyo ilikuwa talaka kabisa, kwa sababu Adam akamwambia Mungu, hebu sio mahakama zetu feki feki za dunia za ongo hizi, lakini Mungu ambaye ni Chief Justice kwa dunia nzima, uwezo ukamuonga, uwezo ukampa rushwa.
Mm.
Adam akamwambia, mke uliyenipa, manake ni mashtaka makali hayo.
Mm. Mm.
Mke uliyenipa wewe, manake amemshtaki jaji, ndiye aliyenisababishia niwe hivyo. Lakini pamoja na hasira yote Adam alikuwa na hasira hizo, inaonekana sasa hivi kwa dini, mwanamke anavyoshika, anavyowekwa chini, inaonekana kwa dini, lakini kwa Adam ilikuwa balaa. Ila what happened? Baada ya kufukuzwa bustani mwa Edeni, hawakupeana talaka. Kulikuwa na mwanamke mwingine, kwani angeenda wapi?
Ule
Lakini leo ukiangalia mtaani unaona kama unafikiri wanawake wako wengi.
Every corner.
Wanawake wana uwingi, wanaume wana uwingi, lakini ni wale wale. Kufunga ukurasa kwa leo.
Baba, rudia hapo.
Unaweza ukatazama unaona wanadhani wanawake ni wengi, naweza nikajiambulia.
Mm.
Kumbe ni kama Adam alivyokuwa tu. Wanaume ni wengi, wana uwingi, lakini ni wale wale. Mtihani utarudi pale pale, so wake up before it's too late. Now Filipino kule talaka hairuhusiwi,
Mm.
marufuku kiserikali. You see. Now ndugu mtazamaji, mzazi, weka mfano. Mgombane chumbani na mwenzako, mkorofishane chumbani, msiambie watoto baba yenu anafanya hiki na kile. Hadi leo watoto wanamshtaki mama kwa baba, wanamshtaki baba kwa mama, na mama au baba anachangia mashtaka. Wanamteta mume wake, mke wake anamteta na watoto. Kuna mwingine mama wa kambo ana watoto wake alizaa kabla, anaongea na watoto wake kuhusu mume wake wa sasa, baba wa kambo, kuhusu mnaona hana kazi yoyote, nyumba ile mimi ndio nafanya chochote. Aongea na watoto wake ambao aliwazaa kwa previous marriage. Kisha mwisho wa siku watoto wale wanamkosea yeye mwenyewe adabu, wanamkosea mume wake wa sasa adabu, au mke wake wa sasa adabu, anaumia tena. Unakumbuka enzi zile mnamsema baba yenu anavyokunywa, kumbe ni jambo la kifamilia. Majirani wakianza kumsema baba yenu, bonge la ugomvi, kumbe wewe mwenyewe ndio ulipeleka data. Mambo mengine machafu inabidi yasafishwe ndani ya familia. Kama unavyoingia bafuni, huoni aibu kuvua nguo, unajua uko peke yako, lakini hakuna mtu anayekaa peke yake. Tofauti ukuta tu ndio nakudanganya, lakini hauko peke yako kivile, ila unaamini uko peke yako. Amini kwamba mambo mengine inabidi wewe udeal nayo kama faragha. Unakaa na mwenza wako, nini wawili muwe na secrecy, mconfide, mume na mke mconfide. Baba hasa wanaume wengi ndio wajeuri, ndio laana tuliopata ya kuanza kumshtaki Mungu kwa mahakama isiyokuwepo, kwamba umemke ulionipa. Alivyomuona alifurahi, lakini mambo yalivyokwenda ndivyo sivyo, kana kwamba Hawa alimlisha tunda wakati alimpa na yeye mwenyewe akala. Kwa nini hakukataa? Ndugu zangu, kumbuka daima, wanaume haswa, ubabe tuliokulia na mwanaume. Mtoto wa kiume anapolelewa, wazazi wanamwambia eti We ni mwanaume bwana. Ina maana gani mwanaume? Ndugu, ina maana gani? Mwanaume na mwanamke hawana tofauti. Tofauti yao ni jinsi na jinsia, na kila mmoja anamhitaji mwenzake. Anaitwa mwanaume kwa sababu kuna mwanamke, anaitwa mwanamke kwa sababu kuna mwanaume. Bila mmoja hakuna mwingine. Wakiwa wote kwa pamoja ni mtu. Hadi tumefikia tafsiri ya kuzani, mwanaume ndio mtu, mwanamke sio mtu. Wazazi wanaolea mtoto wa kike wanamlea kana kwamba yani hawezi kuwa chochote, hawezi akafanya chochote. Ndugu zangu, tuondoe zana hizo. Hatutapambana eti usawa, usawa, hatutapambana na mambo hayo. Ulimwengu utakwenda ipasavyo. Ndio maana kwa asilimia kubwa, Bwana Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, wanaume kwa asilimia kubwa hatufanikiwi pasipo na mwanamke anayefaa. Lakini mwanamke anaweza akafanikiwa mwenyewe akifaa.
No.
Shaona picha hiyo?
Yeah.
Kwa sababu kuna ujeuri ule. Mwanaume kuconfide kwa mke wake ni kazi.
Ni kazi.
Anataka yeye ndio aseme, mwanamke hana sei. Tufute mambo kama hayo. Mkae na mwenzako, watoto waone. Haijalishi mna umri gani, watoto washuhudie. It's never too late.
Yeah.
Mtoto wako ni mtoto tu. Akiwa naona mzazi wangu ni confident, wana confide, yeye anajenga confidence. Upendo ndio unaofuta woga. Upendo ndio unaosukuma furaha kusomeka. Penda kupenda, usipende kupendwa. Utapendeka nawe utapendeza. Utaishi vyema kwa kuona vyema. Usiwe na upendeleo, usijipendelee na wala usijipendekeze, bali penda kwa kuelewa ya kwamba kupenda ndio kufurahia, na furaha ndio ondoleo la woga. Na unapopenda ipasavyo, kwa lugha nyepesi ni kutanguliza badala ya kutangulia. Tumefika mwisho kwa leo. Kabla tujafunga, mwanangu Evans atawapa namba za kupiga simu kule Geita ili tupeleke watoto wetu semina. Kabla hatujabariki taifa na ulimwengu wetu, karibu mwanangu, tusomee, tusisitize kukumbushia ndugu zetu wa Geita. Karibu.
Watu wa Geita, ipo habari njema kwenu kwa ajili ya watoto, lakini kwenu wazazi kuanzia miaka 12 na kuendelea.
Kuanzia miaka 12 kuendelea.
Joded Foundation iliyoko mkoani Geita na kukaribisha kwenye semina ya vijana kuanzia umri wa miaka 12 na kuendelea itakayofanyika tarehe 8 mwezi Juni mwaka huu 2024, siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi. Lengo hasa ni kuelimisha kijana kufahamu juu ya mambo mengi hasa katika upande kukabiliana na changamoto na mengine mengi mazuri ambayo kimsingi atasaidia katika kumjenga mtoto kimalezi. Sawa. Sasa kama utakuwa ni miongoni mwa mzazi ambaye upo mkoani Geita na unatamani kushiriki, unaweza ukapiga nambari hizi 0683 30 59 00. Nitarudia 0683 30 59 00. Lakini pia ipo namba hii 07 57 47 66 11, 07 57 46 47 66 11, ama unaweza ukapiga 07 13 07 22 90, 07 13 07 22 90. Tiketi zinapatikana RK Supermarket kwa shilingi 15,000 tu. Mzazi uliopo Geita, hii ni fursa kwa ajili tu ya kujenga malezi ya kijana, ya mtoto ambaye unaye, mpeleke kwenye semina hii ya makuzi na malezi ambayo imeandaliwa na ndugu zetu hawa kwa ajili ya kumweka mtoto katika misingi mizuri ya ukuaji.
Asante sana.
Wakati kabla hatujafunga hapa, wakati unazungumza kuhusu mtoto, ukazungumza jinsi ambavyo ulikuwa unamuona akiwa na miaka 21, sasa hivi ana miaka 30.
Yes brother.
Kuna binti ana miaka kama sasa 28 I think, yuko US, anaitwa Abigail Askulu.
Abigail School. Hakutaka kunifunulia, anasema alipitia huko nyuma mambo mabaya. Unajua wewe umeishi US, umeishi America doctor, unajua ile nchi ilivyo. Alipitia mambo magumu ya kama mwanamke, kama binti, ambayo yalivuruga familia yake, hawakumuelewa. Unaelewa kule dunia ilivyo. Lakini the day ame take time kusikiliza mawazo, lakini pia kufuatilia vipindi vyote tulivyofanya, anasema amebadilika mpaka familia yake haikumuelewa mpaka leo. Anaitwa Abigail. Na that day alisikia kwamba tunategemea kuanza show inaitwa The Miss Element. Akasema mwambie niko doctor tayari, chochote anachotaka kufanya nifanye ili The Miss Element itokee. Sa Abigail ni mwanafunzi wako, yani ni mwanafunzi wetu kati ya vijana au mabinti ambao wanafuatilia kama hivi ulivyokuwa unasema. I wish siku moja ukutana naye physically. I don't know. Dunia ni fupi, ni ndogo.
Marekani sio mbali, mbali kwa ndege tu, lakini tutafika, tutaenda ya Bwana tujalie.
Sio mbali. One day. Funga ukurasa.
Tawapenda daima ndugu watazamaji wetu, tuzingatie yote tuliyoyaongelea hapa, tutaishi vyema. Tawapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, undugu na mafanikio kamilifu. Viongozi wetu wajaze hekima, watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako na heshima kutawala kati ya raia na utawala. Undugu udumu. Bariki East Africa Community na uongozi wetu, bariki Afrika na uongozi wetu. Bwana, bariki ulimwengu wote, dumisha amani yako na upendo kati yetu, tuishi vyema kwa muda mchache tulio nao juu ya nchi. Bwana, bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote.
Yes.
Bwana, bariki Chomoza na uongozi wake wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa.